Ukisikia Fabrizio nafikiri utakuwa unafahamu ni moja kati ya waandishi wa habari wa michezo wakubwa sana duniani kwa sasa hivi. Ni moja kati ya mtu ambaye anatoa taarifa za michezo tofauti tofauti. Nimepita katika peji yake ya mtandao wa Instagram, hapo utaona taarifa zote kuhusiana na wanamichezo huwaga anatoa yeye, si ndio? Sasa siku ya leo kuna hii hapa taarifa ambayo ameiandika kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Amemposti Christopher Nkunku na kuna maneno ambayo ameandika hapa ikiwa na maana kwamba Nkunku muda wote kuanzia sasa hivi anaweza akatua pale Stamford Bridge, na maanisha katika miamba ya Chelsea the Blues, si ndio? Ameandika na kusema kwamba agreement Nkunku vs Chelsea. Chelsea are closing in on Christopher Nkunku deal on both player and club side. Here we go soon. Ameandika hivyo, akaandika medical already done as reported in September. It was completed together with Chelsea staffs. There is a visible agreement in play with RB Leipzig for more than 6M clause package to close 7M, but easy payment terms. Long-term deal already agreed also on player side, as the agreement has been ready for long time and now can be considered in place. All parts are still waiting for signed contract to call the deal done and sealed, but it is verbal agreed. Importance deal, the deal is agreement for June 23 and not for January as this stand up to Chelsea. How do you rate this potential signing? Ameandika hivyo. Baada ya kuandika hivyo, acha nikutafsirie kwa Kiswahili nini ambacho alikuwa anakimaanisha. Akiwa anamaanisha ya kwamba agreement, yani Chelsea pamoja na Nkunku kuna mkataba ambao wameingia, si ndio? Chelsea wanakaribia kukamilisha dili la Christopher Nkunku kwa upande wa mchezaji wa klabu hiyo hivi karibuni. Matibabu tayari yamefanyika kama ilivyoripotiwa Septemba iliyokamilishwa pamoja na wafanyakazi wa Chelsea, si ndio? Kuna makubaliano ya mdomo na RB Leipzig kwa zaidi ya kifungu cha milioni 60, si ndio? Hii ni euro milioni 60, kifurushi kinachokaribiwa kuwa euro milioni 70, lakini masharti rahisi ya malipo. Mkataba wa muda mrefu tayari umekubalia pia kwa upande wa mchezaji, kwani makubaliano yamekuwa tayari kwa muda mrefu na sasa yanaweza kuzingatiwa kuwa yapo. Wahusika wote bado wanangoja kutia sign kandarasi ili kuitisha mpango huo na kutiwa muhuri, lakini inakubaliwa kwa mdomo. Maelezo muhimu, dili limekubaliwa Juni 23 na sio Januari, jinsi mambo yalivyo hadi Chelsea, si ndio? Afa akamalizia kwa kusema, je, unakadiria vipi uwezekano huo wa usaini? Ameandika hivyo, ndo maana yake jinsi ambavyo ameandika. Nilikuwa nakutafsiria kwa Kiswahili. Fabrizio amekuwa ni mtu ambaye anatoa taarifa nyingi sana za michezo. Sasa kuna ukurasa wake wa Instagram ameposti hivyo. Nafikiri unamfahamu Christopher Nkunku, ni mchezaji wa RB Leipzig, lakini pia mchezaji wa timu ya taifa ya Ufaransa. Ameshindwa kwenda kucheza michuano ya kombe la dunia kwa sababu ya majeraha. Ndio maana hapa akaandika kwamba taarifa za majeraha zimeshatolewa tangu Septemba kuwa itakuwa hivyo. Sasa utaona hapo watu wameenda kucomment, imeandika big sign, huyu mwingine anaitwa big, ameandika big sign, huyu mwingine naye ameandika Chelsea the best team in the world, huyu mwingine good player Chelsea want now how to use him, be another Havertz, Ziyech, Pulisic players where they have the talent but don't show it. Ameandika ikiwa na maana kwamba huyu ni mchezaji mzuri lakini Chelsea hawajui namna ambavyo ya kumtumia, kama vile Havertz, Ziyech, Pulisic ni wachezaji ambao wakwao lakini hawajui kuwatumia na kuonesha vipaji vyao. Huyu ameandika another Randy Kerd, huyu ameandika finished club gone destroy another talent, yani kwamba Chelsea wanaenda kuvunja kipaji kingine. Huyu ameandika Rival are mad, ameandika hivyo. Lakini mwingine ameandika huge signing for Chelsea, so surprised the big club haven't gone in for him, give his output stats over the last couples of years, top top player and going straight into my fantasy football team next year. Ameandika hivyo. This is moto, ameandika hivyo. This is fire. Manchester United would be better choice for him, ameandika hivyo. So CR7 still unemployed, yani kwa maana kwamba mpaka sasa hivi Cristiano Ronaldo hajaajiriwa. Waiting until Laporta sees this post. Anasema kwamba subiri mpaka Laporta aone hii post. Big win for Chelsea. Chelsea wamefanikiwa kushinda hicho kitu, si ndio? Gone to reign his career, anaenda kuua kipaji chake. Now Ronaldo isn't coming to Chelsea, ameandika hivyo. Comment ni nyingi sana na baadhi ya watu wameonekana kama vile Chelsea wanaenda kuua kipaji cha Christopher Nkunku kutokana na kwamba baadhi ya wachezaji ambao wapo pale katika timu ya Chelsea walikuwa wakubwa huko walipokuwepo, lakini sasa hivi inasemekana ya kwamba hawafanyi vizuri kama ambavyo watu wengi walikuwa wakitegemea, watu wengi ambavyo walikuwa wakizana. Of course hii ilikuwa ni connected ya aboutbongotv kumhusu Christopher Nkunku kuhamia Chelsea. Mimi natamani kuona Mabadiliko makubwa endapo ataenda Chelsea, kwa sababu watu wengi wanadhani kwamba hatofanya vizuri, lakini ni kiwango tu cha mchezaji na ubora wake kwa ujumla. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani. Kama ni mara yako ya kwanza ulikuwa unaungana na mimi, hapo chini hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, alafu kisha ibonyeza mbele yake pia kuna sehemu ya kengele. Itakuwa poa sana kama ukibonyeza na hiyo, kwa sababu utakuwa mwanafamilia mpya wa About Bongo TV, na vile vile utajifunza mengi sana kupitia Connected Campus Talk, chuchu za mitaa pamoja na copy and paste. Endelea kufuatilia About Bongo. Karibu.
Connected. About Bongo TV.